Naam, tukiwa bado tunazungumza na kocha wa Tanzania Prisons Patrick Ojambo, namna ambavyo anaenda kuandaa wachezaji wake. Huu ni ubao ambao anautumia kabla ya mechi, lakini pia pengine baada ya mechi kuelekezana mambo mawili matatu na wachezaji. Inaitwa tactical board. Atueleze tu kuna vitu wanapanga hapa vina namba. Yeye atatuambia huwa inamsaidiaje kwa asilimia kubwa kwenda kushinda mchezo au kupata matokeo mazuri kwenye mechi. Karibu, mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Voice. Coach, tunaona una tactical board hapa, lakini kuna namba ambazo unazipanga hapa, umesema kwamba ni wachezaji. Tueleze matumizi makubwa ya hii tactical board kabla ya mchezo, pengine pia baada ya mchezo.
Yeah, hii tactical board tunatumia katika maybe kuelekeza wachezaji jinsi watakavyocheza labda kabla tuanze mpira na pia katikati ya mpira, na pia inatusaidia katika kuanalyze mechi, maybe kuanalyze wapinzani jinsi watakavyocheza na approach yao ya mechi, tukiangalia key factors katika uwanja jinsi wanavyocheza. Maanake it's good sometimes kuwa na tactical board, maanake inasaidia wachezaji ku understand more jinsi yani mambo unasema na approach ya mechi. So it's very healthy kuwa na tactical board, manake inaonyesha the movements on the ball na off the ball, jinsi mtakavyo behave. So that is the main purpose ya hii tactical board, yeah.
Kwa hiyo na hii inaonekana hapa ni full pitch au ni nini?
Yeah, this is a full pitch. This is a full pitch. So at least ukitaka approach ya mechi, maybe for example unaweza sema unataka maybe kufanya high pressing, unaonyesha the way utafanya high pressing, maybe unataka kufanya low, maybe approach ya game, build up hizo utakuanza vipi, key players wa opponent wale unaona maybe wanaweza bring damage kwa timu yako, na wewe pia the way the key areas zile unataka kuutilize maybe kuwa na advantage katika mechi. So hii inaleta picha nzuri kwa wachezaji, manake we've got different types of players, maybe understanding inaweza kuwa ni different. So this one nadhani kila mchezaji ataelewa.
Ina sehemu mbili, huku mbele lakini pia na huku upande wa nyuma. Pengine huku kuna matumizi gani hasa ukiachana na huku full pitch?
Yeah, huko nyuma, huko nyuma ni half pitch, huko nyuma ni half pitch, which at least ukitaka ku concentrate maybe on the opponent's half, unaweza use this half pitch, or on your own half unaweza use this half pitch. Inaleta more understanding kwa wachezaji.
Kwa hiyo unakuwa umetumia muda mchache kumsoma mpinzani.
Yeah, itakuwa very easy time na pia understanding itaenda deeper kwa mchezaji.
Ina asilimia ngapi za kukupa wewe matokeo mazuri kwenye mechi?
Hii ndio everything, hii ndio everything. Manake mkifika pale kwa uwanja, manake for you to win a match lazima mko very disciplined on and off the ball. Lazima mko na balancing kwa uwanja, saa zile mnafanya mashambulizi na saa zile pia mnashambuliwa. So wachezaji wana understand na inakuwa ni free discussion between coach na wachezaji.
Hapa kunakuwa kina kila position ina maana.
Yeah, kila position, every position.
Kianza unaanzaje? Kwa sababu umepanga tu hapa kuna namba 1, namba 10, yani namba
Hapa sijapanga, hapa nimepanga tu randomly.
random.
Labda nikipanga formation, ile formation mimi nataka kucheza nitapanga hapa. Labda naweza panga 4-4-2, naweza panga 4-3-3, naweza panga diamond, unaweza panga bold 4-4-2, unaweza panga 3-5-2.
Kutokana na approach ya mchezo ambao unaenda kukutana nao.
Yeah.
Shukrani sana coach.
Asante, nashukuru.
Naam, huyo ni kocha Patrick Ojambo akielezea namna ambavyo huwa anawaandaa wachezaji kabla ya kwenda kwenye mchezo husika, lakini matumizi husika ya tactical board kwa ajili tu ya mchezo. Hizi ni namba za wachezaji au pengine ni namna ambavyo anapanga wachezaji kutokana na mchezo ambao anaenda kukutana nao. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Voice na tuko jijini Mbeya.